Naam, kwingineko, aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na mpatanishi wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 Kofi Annan amesema kwamba Kenya inakumbwa na changamoto mbalimbali hasa katika matayarisho ya uchaguzi mkuu ujao, ikiwemo idadi ndogo ya Wakenya waliojitokeza kujiandikisha kama wapiga kura. Annan na mwenzake Rais wa zamani wa taifa la Tanzania Benjamin Mkapa walisema kwamba vita vya kikabila na vurugu iliyoshuhudiwa humu nchini katika siku za hivi karibuni ni mojawapo ya mambo ambayo yanafaa kusuluhishwa kabla ya uchaguzi mkuu kuweza kuanza. Haya yanajiri muda mfupi tu baada ya mfanyibiashara mmoja kutoka jijini London huko Uingereza kufika mahakamani kupinga tume ya IEBC, Wizara ya Sheria na Haki na mkuu wa sheria humu nchini kwa kuchapisha orodha kumradhi ya wapiga kura, akisema kwamba kila Mkenya ana haki ya kikatiba kushiriki katika upigaji wa kura.
The rolling out of the voter registration process across the country is commendable, but efforts must be intensified if the target of 18 million voters is to be met. The panel urges Kenyans, and in particular the youth, to register as soon as possible and not wait until the last moment, given the tight deadline for the completion of this process.
Sisi tulichofanya ni kufanya mazungumzo na pande zote mbili baada ya vurugu zile za 2008 mpaka zikatoa katiba mpya ambayo wananchi wenyewe wa Kenya, wenye nchi wenyewe wa Kenya walipiga kura na kuiafiki.
We made sure that the constitution has been done.
Tunaendelea kutoa ushauri juu ya utekelezaji wake
We are continuing to give advice concerning implementation in all aspects concerning what was agreed upon.
katika vipengele vyote vya ile agreement walio sign, na ndio kazi tunaendelea kuifanya mpaka hivi sasa.
And that is what we are doing up to
Kazi kubwa ya kuzuia vurugu isijirudie ni ya wenye nchi wenyewe wa Kenya, sio wananchi tu, wenye nchi ya Kenya pamoja na serikali yao na vyama vyao vya siasa
The biggest challenge is for the citizens themselves to take it upon themselves